Mambo vipi mwana SnS, popote pale ambapo unatufuatilia. Niko maeneo ya Oyster Bay, sehemu inaitwa number 33 Lodge au number 33 Lodge. Ukiwa kuja maeneo ya Colosseum pale gym au hotel, basi mbele kidogo unaingia kulia, utaona kibao ni lodge fulani hivi amazing ambayo ndo umetupa wamekuwa karimu kuturuhusu sisi kuja kuongea na rafiki yangu hapa Ushindi Park ambaye niliwahi kufanya naye mahojiano miaka kadhaa iliyopita ambayo alikwenda viral sana. Ni mwalimu, ni mdada kutoka Korea Kusini na hatujawahi kuonana zaidi ya kufanya ile interview ya Zoom, lakini leo ndo nimeonana kwa mara kwanza.
Eh. Mm. Yay! Nafurahi.
Nafurahi sana mimi ni
Nimekuja Tanzania jamani.
interview yako ilipendwa sana Ushindi.
Asante, nashukuru sana.
Na
Hata Wakorea na wazazi wangu wamefurahi sana. Wanajua napenda Tanzania sana, kwa hiyo wamefurahi.
wamefurahi sana.
Nakushukuru.
Nimefurahi sana kukuona na nafurahi kwamba bado Kiswahili kipo vizuri kabisa, hakijapotea, hakijayeyuka.
Mm. Eh. Kweli? Nimesahau maneno mengi sana sasa jamani, kwa sababu imekuwa waka 6 sijawahi kuja Tanzania mpaka sasa. Nimesahau maneno mengi jamani, lakini nimekaa hapa sasa siku 10. Nimeongea na Watanzania kama kipindi hiki kwa siku 10. Kwa hiyo nimekumbuka kumbuka kumbuka taratibu rudisho
Umerudisha rudisha maneno mengi sana na ulimi umekuwa mlaini tena kwenye kuongea lugha.
lakini nafikiri kama sasa ni nusu ya kabla
Kabla hujaondoka.
ndio.
Sawa, sasa Ushindi, kuna yule ambaye pengine leo ndo anakutazama kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo turudi kidogo nyuma watu wakufahamu.
Sawa.
Ulikuja kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, si ndio?
Ni kama zamani ilikuwa mwaka 2013.
Ilikuwa mwaka gani?
Zamani kama mwaka 11 iliyopita nilikuja hapa kwa kusoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah.
Ilikuwa kama semesti moja tu, kama wiki 6.
Miezi kama 6 tu.
Miezi 6 tu. Halafu niliondoka Korea, nilirudi kama waka 6 iliyopita. Nilikaa kama wiki miwezi 3. Kwa hiyo kama muda nyingi waka 6 baadaye sasa nimerudi.
Kwa mara nyingine tena. Ulikuja ili ukawa unasoma nini pale?
Nilisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilisoma uchumi na Kiswahili.
Aha.
Nilipenda sana lugha ya Kiswahili, hata Wabongo.
Ulipenda lugha.
Napenda sana.
Ilikuwa ni ngumu kujifunza Kiswahili ama ilikuwa na nani alikuwa anakusaidia?
Nafikiri inategemea. Kwa mimi napenda Kiswahili, kwa hiyo nilijisikia ni kama raha yangu ya kujifunza Kiswahili.
Yeah.
Halafu mimi napenda lugha, kwa hiyo nilipojifunza Kiswahili ilikuwa raha na nilisikia kama si rahisi kabisa, lakini rahisi kwa mimi kwa sababu nilijifunza taratibu wa kuzungumza watu wengi katika barabarani, shuleni. Halafu
Na pia ulijihusisha pia na masuala ya kusaidia watu, kukutana na watoto. Lushoto ulienda, sio?
Ndio. Halafu imekuwa siku nyingi na waka nyingi, si ndio? Lakini nimejitahidi ya kuongea na mwanangu. Nilimtana katika Lushoto Nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa kama mwaka 11 iliyopita.
Yeah.
Napenda safari sana. Kwa hiyo nilipokuwa Lushoto ya kusafari, nilimtana mtoto mmoja alikuwa kama miaka 13.
Yeah.
Kwa hiyo nilimtana na tulikuwa pamoja ya siku moja kwa kusafari safari.
Kwenye gari, sio? Ama kwenye mizunguko.
Nilitembea tembea, tumezunguka kama alinipokea kutoka
Ah, alikuwa mwenyeji wako.
kama viewpoint, alinipeleka.
Yeah.
Yeye alikuwa mdogo sana zamani. Hata mwaka 6 iliyopita nilipokuja hapa mara ya pili nilimtana tena. Yeye hana simu, haiwezekani kumtana.
Yeah.
Kwa hiyo nilienda Lushoto tena, alafu nilichukua picha yake.
Yeah, ukawa unamtafuta. Unamfahamu huyu?
Unamfahamu? Barabarani niliwajulisha, kama niliwauliza watu wengi, alafu mtu mmoja anamjua.
Eh. Ah, eh. Huyu namjua huyu, akakupeleka.
Alinipeleka kwa nyumba kwake. Yeye anaitwa Venus, hana mama na baba yake, aliishi pamoja na bibi yake. Kwa hiyo nilimtafuta bibi yake. Bibi alisema yeye hayupo sasa, alienda Dar es Salaam, anaishi pamoja na anti yake.
Yeah.
Kwa hiyo nilimtafuta Dar es Salaam, nilirudi.
Ah, kwa hiyo Lushoto hukumpata, alikuwa ashaondoka, ukaambiwa kaja Dar, ikabidi uje Dar kumtafuta tena.
Ndio. Ndio, alikuwa na simu siku ile.
Ah. Ah.
Kwa hiyo nilimpigia, alifurahi, nilifurahi, tulilia sana, alafu tulitana tena.
Ah.
Alafu kutoka kipindi siku ile mpaka sasa tumezungumza, tumeongea kwa simu na WhatsApp. Kwa hiyo Kiswahili changu bado naweza kuongea kidogo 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 sasa.
Yeah.
Namshukuru sana.
Na kwa nini unamuita mwanao huyu kijana?
Ni Venus.
Eh. Kwa nini unamuita mwanao?
Kwa sababu nampenda sana.
Okay.
Kutoka nilimtana.
Tangu ulipomuona miaka 11 iliyopita.
Ndio. Lakini nilipomtana mara ya kwanza sikuwezi kuongea Kiswahili chochote.
Eh.
Kwa hiyo
Na yeye Kiingereza alikuwa hajui bila shaka.
hajui kabisa.
Kwa hiyo mawasiliano alikuwaje? Kama bubu. Vitendo sasa.
Kama vitendo.
Ah.
Lakini mara ya pili nilijifunza kwa bidii, ndio.
Eh.
Kwa hiyo mara ya pili tulizungumza kidogo kidogo, halafu taratibu nilielewa kama ana stori gani.
Kiswahili. Eh.
Kwa hiyo nilijua kama yeye hana baba na mama yake, halafu yeye amekuwa maisha magumu. Hata yeye siku ya alipotea mama yake ni sawasawa na siku ya kulizaliwa.
Ah, siku uliozaliwa ndo siku aliyompoteza mama yake.
Birthday ndio ni sawasawa.
Oh. Siku ya furaha kwake, siku ya huzuni kwake.
Kwa hiyo nilifikiri kama Mungu alinisaidia kumtana.
Yeah, na yeye.
Yeye ana moyo nzuri sana.
Oh.
Nampenda sana.
Okay.
Kwa hiyo kipindi hiki kwa siku 10 nimekuwa na kusafiri pamoja na yeye Venus. Kwa hiyo tulitembelea kama Zanzibar. Sasa mwanangu anaishi Zanzibar pamoja na mchungaji mmoja Mkorea.
Peleka unganisha na yeye.
Ulimuunganisha. Okay.
Kwa hiyo wanaishi pamoja Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo anafanya kazi mbalimbali sasa kama kuendesha gari kwa ajili ya wazungu na Wakorea. Kwa hiyo amepata kazi sasa.
Walau anaweza akajihudumia, akasaidia familia, na wewe hiyo inakupa furaha sana.
Sana. Kwa hiyo kipindi hiki nimemchukua kutoka Zanzibar, alafu tulienda Arusha pamoja kwa ndege. Ilikuwa mara ya kwanza ya Ali kupanda ndege.
Kupanda ndege, yeah.
Alishangaa sana, nilifurahi sana.
Ah, oh yeah.
Baada ya Iringa tulienda Lushoto, Arusha na Lushoto na tulikuja hapa sasa.
Kwa hiyo bila shaka labda mbele ya safari siku moja itabidi pia naye aje Korea, si ndio? Ashangae majumba ya kule Korea.
Bila shaka natamani sana.
Yeah, kweli.
Atafurahi sana.
Ah, lazima furahi. Kwa hiyo inakupa furaha sana sasa hivi kuona kwamba Venus ameweza kufikia hiyo stage, ana ajira, anasaidia ndugu zake. Hii mara ya mwisho ukiwa unaondoka mtalia nyie lazima.
Ndio.
Lazima mtalia, unamwacha mtoto wako anaondoka. Wewe Ushindi, unafikiria lini utakuja kuwa na mtoto wako kabisa wa kuzaa?
Naipenda. Unajua katika Korea watu wengi wanaolewa chelewa, inachelewa.
Mnachelewa kuolewa, mko busy na maisha na kazi.
Ndio. Hata mimi niko busy sana. Sikupata kama nini?
Ukupata nini?
Siwezi kupata chance au nilikuwa na busy sana. Halafu mimi nafikiri nahitaji kuandaa ya kupata mtoto wangu.
Ah, okay. Ah, muda sasa umeanza kufikia. Umeanza, unahisi unatamani sasa pia.
Kama sasa nafikiri kama waka watatu ijayo.
Ah, bado sana sasa hivi.
Bado.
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 Sawa. Korea, wakati tunazungumza kabla hatujaanza mahojiano, umeniambia kwamba una shule sasa hivi. Hebu niambie kuhusu shule yako.
Ndio. Ndio. Nilipokuwa na mahojiano ya wewe, nilianza biashara yangu, nina shule yangu kama private. Baada ya kama masomo wao, kama shule yao, wanafunzi wanakuja shule yangu, halafu tunasoma kama Kiingereza na mathematics.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nimejitahidi sana kwa kama waka sita, imekuwa waka sita.
Yeah.
Sasa nilianzia pamoja na wanafunzi wawili. Sasa siku hizi tumekuwa kama wanafunzi 200.
200, wengi sana.
Wengi sana siku hizi, namshukuru Mungu.
Ni shule kamili hiyo sasa.
Ndio, namshukuru Mungu. Halafu tunakuwa na walimu wazuri. Kwa hiyo pamoja na mimi walimu ni kama wasita sasa.
6.
Namshukuru Mungu sana.
Yeah.
Napenda watoto sana, wanafunzi sana, hata walimu. Ndoto yangu ni kurudi Tanzania tena, halafu nataka kufanya kazi ya mwalimu na kuendesha kama shule.
Yeah. Oh. Kila la heri. Shule yako inaitwaje ile ya Korea?
Ni Build Academy. Build.
Ah, okay. Kwa hiyo Kiingereza na mathematics na mahesabu, na wewe haya ni masomo unayopenda na unayamudu sana.
Ndio. Mahesabu.
Lugha pamoja na hisabati.
Hesabu.
Uko vizuri sana, naonaga posti zako unapiga numbers za kutosha.
Asante.
Kuna posti moja niliona ulikuwa chuo kikuu cha Korea.
Asante.
Kilikuwa chuo gani hicho?
Ndio.
Ulikuwa unafundisha wewe?
Ndio. Hata mimi nafundisha wanafunzi wa chuo kikuu cha Chungbuk. Ni sehemu yangu.
Kama national school, national university katika sehemu yangu.
Okay. Yeah.
Ni university kubwa, kwa hiyo kila wiki naenda chuo kikuu halafu nawafundisha wanafunzi wa chuo kikuu.
Mm.
Hata siku hizi nafanya kazi ya radio.
Ah, mtangazaji Ushindi. Redio gani unatangaza?
Radio, mimi nafanya kazi ya radio pamoja na Broadcasting Company katika Korea ni CBS, Christian Broadcasting Company.
Eh, okay. Aha.
Kwa hiyo mimi Mkristo, kwa hiyo nafanya kama
Wewe kwenye bio ya Ushindi ameandika kabisa yeye ameokoka na anampenda Yesu.
ndio.
Kwa hiyo hiyo ni redio ya Kikristo na kwa vipindi vya dini unatangaza.
Ndio.
Kipindi gani chako unatangaza pale?
Kipindi gani?
Una show gani ambayo una host pale kwenye redio?
Chuo gani? Radio?
Eh, kwenye wewe si umesema ni mtangazaji wa hiyo CBS.
Sijakuelewa.
Una kipindi gani ambacho una host pale? Eh, kinaitwaje?
Kama saa? Ni kama ni Kikorea.
Ehe.
Jamani. Siwezi kutafsiri katika Kiswahili, ni ngumu.
Unaweza kusema Kiingereza, nitawaelewesha.
Ni kama ni radio with Teacher Peach.
Eh. Ah, kwa hiyo ni teacher ndio wanakuita hivyo Teacher Peach.
Peach.
Kwa radio na Teacher Peach.
Ndio, katika Korea.
Na unakuwa unaongea nini? Message gani unakuwa unaongea pale? Una
Nawafundisha
kuhusu Biblia au ah, okay.
wimbo ya kusifu.
Ah, kwa hiyo unaimba pia. Inabidi uimbe au zile za kusoma.
Kusoma. Nawafundisha wimbo ya kusifu katika Kiingereza.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni kama kipindi ya education, elimu ya Kiingereza.
Yes. Mm.
Lakini wimbo ni kama kusifu.
Okay. Oh. Na nimeona kwenye shule unafundisha Kiingereza na hesabu, lakini kwenye kipindi pia unawafundisha kusifu kwa Kiingereza.
Ndio.
Korea Kiingereza kinazungumzwa au kama Tanzania? Tanzania umejua kwamba si Kiingereza tukizungumzi sana zaidi shuleni. Korea pia ni hivyo, watu wengi hawazungumzi Kiingereza mpaka mtu awe amesoma sana, sio?
Ndio, Korea pia. Hawazungumza Kiingereza. Ndio, hakika.
Okay. Na wanapenda kujifunza
Ndio. Watu wengi wanataka kujifunza Kikorea na Kiingereza.
Kiingereza. Mhm.
Halafu nina habari mpya moja.
Ah, hebu tupe hiyo habari eh?
Nilianza kujifunza Kiswahili pia katika Korea.
Oh.
Nilipata kama chance kutoka class 101, ni kama kipindi ya kama
Mm. Eh,
internet lecture.
okay.
Kwa hiyo nina darasa yangu katika class 101 and na wafundisha, nilichukua lecture yangu ya Kiswahili, lakini ni kama msingi sana, msingi kama pole pole.
Mm. Yeah. Oh, yeah, basic. Yeah.
Kwa hiyo nilichukua lecture, halafu yeye ameweka lecture yangu ya Kiswahili katika website yake.
Yeah. Ah. Ah, okay. So kimsingi ni kwamba sasa hivi pia kuna unafundisha wewe Kiswahili, unawafundisha watu.
Ndio. Kama msingi sana.
Ehe. Na kwa hiyo unajirekodi alafu anaiweka kwenye website yake.
Ndio. Website yake.
Oh.
Kama watu ambao wanataka kuja Tanzania wanasoma kwa video yangu kama basic salamu na asante na kushukuru kama hivi, au kuagiza na kuuliza bei kama hivi.
Vile vitu basic, salamu, nini. Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo hata kama jinsi ya kuja Tanzania na maisha na kama kila kitu utamaduni, ndio.
Utamaduni, mambo kama hayo. Oh. Ah, kwa hiyo ni kwa ajili ya Wakorea.
Nimeweka. Wakorea, kwa ajili ya Wakorea. Siku hizi Wakorea wengi wanataka kuja Tanzania.
Okay.
Wanajua Tanzania ni pazuri, kuna nature nzuri.
Na sisi pia tunataka kwenda Korea. Sinakumbuka juzi Mama Samia alikwenda Korea akaongozana na watu mbalimbali.
Ndiyo. Ndiyo, nilifurahi sana. Nampenda Mama Samia sana. Alikuja Korea.
Yeah. Huo mji aliyokwenda ni mbali na mji wako, sio?
Kama masaa 1:30.
Kwa nini? Kwa treni? Kwa usafiri gani?
Kwa basi.
Kwa basi. Okay. Na wewe mji ambao shule yako ipo unaitwaje?
Shule yangu Build Academy.
Mji gani upo?
Ni Cheongju.
Ndio ulikozaliwa kwenu pale?
Nilizaliwa sehemu nyingine Icheon, lakini sio mbali.
Sio mbali.
Miji ni karibu na Seoul, capital.
Aha. Seoul. Na Seoul umewahi kuishi pia?
Nasoma na kuishi karibu na Seoul.
Aha. Ah, ni karibu tu, ukitaka kwenda na kurudi ni siku hiyo hiyo, sio?
Siku hiyo hiyo kwa sababu saa 1:30 tu.
Mm. Mm. Na Ushindi una mashabiki, una watu wengi wanakufuatilia Tanzania, wengi kwenye Instagram. Ndio maana ukiweka picha utaandika Kikorea ama na Kiingereza kidogo, lakini lazima Kiswahili iweke pale chini ili usituache sisi pia tunakufuatilia.
Ndiyo. Hakika.
Una mashabiki, lakini unasema usomi DM wewe, kwa nini?
Kwa sababu niko busy sana.
Eh? Eh? Uko busy sana na hakika uko busy sana kwa Korea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi hizi siku 10 unahisi umetua mzigo fulani.
Mzigo.
Ukirudi Korea ni kazi kazi.
Kazi kazi sana. Kazi nyingi. Wananisubiri sasa.
Ah, wanakusubiri kwa sababu wewe ndio mmiliki wa ile shule, lakini wewe ndio mwalimu mkuu pale na nini.
Ndiyo.
Simu zinapigwa kila saa, wanauliza vipi, tufanye hiki nini nini, sio? Siku 10 kwako, ukiondoka unarudi kukuta kazi nyingi zinakusubiri.
Ndiyo. Ndiyo. Nimebaki kwa walimu wangu.
Mm.
Wanafanya kazi kwa bidii sana sasa.
Yeah, I see. Na wanaosoma wanafunzi ni watu wazima ama wakoje? Rika likoje kwenye shule yako? Watoto, vijana, wazee,
Ni mbali mbali.
watu mbali. Okay.
Kutoka watoto mpaka vijana, halafu hata wakubwa.
Mm.
Wakubwa ambao wanataka kuongea Kiingereza wanakuja na wanasoma pamoja na sisi.
Mm. Mm. Okay. Ushindi, kwenye ile interview tulifanya mara ya kwanza, kuna kipande ambacho uliongea jinsi umeme ulivyokuja kipindi kile ulivyokuwa unakatika. Sasa hivi umekatika hata mara moja tangu uje? Hujaona kuna unafuu eh?
Ndiyo.
Kuna unafuu. Kipindi kile ulipokuja ilikuwa unakatika mara kwa mara.
Ndiyo.
Sasa ile sehemu unaongelea umeme, kuna muda tulikuwa na mgao hapa Tanzania ikaenda viral sana ile clip.
Samahani sana. Lakini kipindi hiki siku hizi
Sasa hivi maisha
hata mara moja haija.
hujaona ukatiki sana, yeah.
Nimeshangaa ni imeendeleza vizuri sana.
Maendeleo, maendeleo. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kwa sababu kipindi hicho hiyo video imeenda viral, umeme ulikuwa unakatika muda mrefu sana, asubuhi 12 mpaka 12, lakini kwa hiyo ilikuwa inatutesa sana kazi, na sisi tunahitaji umeme kwenye kazi zetu, lakini tunashukuru kwamba wewe umekuja unaona kwamba umeme haukatiki.
Ndiyo. Ndiyo, ni zamani. Ndiyo. Ndiyo.
Okay, unafuatilia siasa ya Korea pia au uko busy na masuala ya kazi zaidi? Politics za Korea unazifuatilia?
Politics ya Korea.
Yeah. Unafuatilia?
Fuatilia ni nini?
Kufuatilia kujua like news za politics, ukaribu na Korea Kaskazini, kuna balloons zimerushwa kutoka Korea Kaskazini kuja Korea Kusini. Hizo news unazifuatilia?
Ni maswali ngumu.
Ehe, sio kitu ambacho una interest nayo,
Nina interest lakini kuongea kwa Kiswahili ni swali ngumu sana.
Okay. Swali langu ni kwamba mnaishije, kwa sababu watu wengi wanataka kujua mnavyoishi na Korea Kaskazini. Hamna uhusiano wote hata kuingilia.
Ndio.
Hauna rafiki kule wewe?
Sina chochote. Hatuwezi kutana kwa sababu politics ni tofauti kabisa.
Yeah.
Unajua Kim Jong-un ana nguvu sana, watu wa Korea Kaskazini wanaamini yeye ni Mungu. Kwa hiyo hawawezi kutumia intaneti au hawawezi kwenda nchi nyingine, wanaishi kama maskini sana. Kwa hiyo mimi sipendi Kim Jong-un. Hata wote wa Korea Kusini hawapendi hatupendi kwa sababu kwa yeye sisi ni kama watu wa sawa sawa, si ndio?
Hamumpendi yule? Yeah.
Lakini kwa politics zao maisha wao wamekuwa kama magumu sana.
Ziko tofauti.
Ni tofauti kabisa.
Ni kweli maisha magumu?
Magumu katika Korea Kaskazini.
Kweli, kweli.
Ni maskini.
Sio kwamba wanasema ni propaganda nyinyi watu wa West huku, wa Marekani, wazungu wanasema Korea Kaskazini ni maskini, wana maisha magumu, kumbe sio kweli.
Magumu.
Ni kweli.
Ni kweli hatuwezi kutana na wao.
Kweli. Yeah.
Wao maskini hawawezi kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo watu chache wanajaribu kuondoka. Wakichukua, if they were caught, then watakufa wote.
Oh.
Kwa hiyo maisha magumu sana katika Korea Kaskazini.
Na nyinyi na yeye Korea Kaskazini, yeye Kim na uongozi hawapendi nyinyi wa South Korea.
Hatupendi.
Na mnaongea lugha moja. Mnasikilizana?
Tunaongea lugha moja lakini accent ni tofauti.
Ah, okay.
Lakini watu wa moja, lugha moja na lakini kama ni politics ni tofauti kabisa.
Yeah, tofauti. Na kwa hiyo mtu wa Korea Kusini hawezi kwenda Korea Kaskazini. Haiwezekani.
Hawezi kabisa. Hawezekani. Hata mimi sijawahi kuwaona wa Korea wa Kaskazini.
Hujawahi kuona zaidi ya kuona kwenye picha kama sisi.
Hatuwezi. Ni huzuni. Nasikia huzuni.
Kuna video moja niliweka actually, watu walishangaa sana. Kim Jong Un alikwenda kwenye mji fulani, wamepata mafuriko, walipata mafuriko hivi karibuni. Wanalia wakimwona, wanalia watu.
Oh, jamani.
Si ni upendo huo lakini. Wanampenda. Wanalia kwa sababu gani?
Wanampenda sana kwa sababu walipata kama brainwash.
Au
Watu wote wanafikiri yeye ni Mungu.
ndivyo wanavyomchukulia. Wanamuona kama Mungu yani.
Kwa hiyo ni kama brainwashed.
Okay.
Kwa hiyo nasikia huzuni kwa watu wa Korea Kaskazini.
Wanawatumiaga balloons zimejaa trash, zimejaa uchafu kuwachokoza.
Sana. Chafu chafu.
Na nyinyi mnawatumia flash disk CD zenye K-pop kuwaudhi.
Ah, nzuri. Korea Kusini tuna series nzuri na wimbo nzuri.
Yeah. Ni kweli, ni kweli hiyo, kwa sababu kuna mtu mmoja actually, mimi ninafanya sana vipindi vya siasa hizi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ninafuatilia sana Korea Kaskazini kafanya hivi, kazindua mabomu, kazindua sijui nini nini. Kuna mtu mmoja yuko Canada ameweza kuishika ile televisheni ya Korea Kaskazini ya taifa ambayo wanaonesha propaganda tu mwanzo mwisho.
Ah.
Kim anaenda hivi, wanaimba nyimbo uzalendo, yani ndo TV moja pekee nasikia wanaangalia kule.
Oh, oh, oh.
Yeah, kwa hiyo
Jamani, wame brainwashed. Pole ni Watu wengi wameniuliza kama wewe umetokea Korea Kusini au Kaskazini.
Au kaskazini, eh?
Nimeshangaa kwa sababu hata mimi sijawahi kuwaona Korea Kaskazini, watu wa Korea Kaskazini.
Oh.
Kwa hiyo nimeshangaa, kwa nini unaniuliza? Mimi kusini hakika.
Okay.
Eh, eh,
Kusini. Basi nimefurahi sana kusikia hizo story.
haya.
Tueleze kuhusiana na K-pop inazidi kuwa kubwa. Wewe usikilizi, lakini wewe sio mziki wako.
Ah.
Wewe unasikiliza nyimbo za Injili za gospel, sio?
Mm. Ah, ndio, lakini
Unafuatilia kidogo.
nafuatilia kidogo. Kuna kama BTS na Blackpink.
Yeah, BTS ni mashabiki.
Eh,
Blackpink wao maarufu sana.
ndio.
BTS, hebu tueleze kuhusiana na, kwa hiyo ukiwa mwanaume kule lazima uende jeshini.
Mhm.
Ndio maana BTS wote wanabidi wengine wameshaanza kutoka.
Eh, ndio, ndio. Eh, lazima.
Ni lazima uende. Kwa nini mnaogopa siku moja Korea Kaskazini watawashambulia?
Ah, ndio, ndio.
Ndio hivyo.
Eh, kwa hiyo tumejiandaa.
Aha. Mmejiandaa.
Ni lazima. Wote wavulana wa Korea kama miaka 1.5 au miaka 2 wanaenda mwanajeshi.
Yeah. Okay.
Eh,
Kwa hiyo kumbe kule watu wengi wenye umri wa miaka 20 na kitu, 30 ngapi, wako fiti. Kama ikitokea vurugu, bunduki hizi hapa, wanaweza wakapambana.
eh.
Ndio ilivyo yani.
Eh, wana nguvu. Eh.
Na wewe kwenye familia una kaka?
Aha, sina kaka, mimi dada mdogo tu. Mimi na dada mdogo. Eh.
Ah, okay. Lakini una labda cousins nini ambao ni wanajeshi wameenda?
Eh, ndio. Wameshatokea wanajeshi.
Ah, kwa hiyo ukienda unaweza ukawa unafanya kazi nyingine, labda engineer, software developer nini.
Mhm.
Ukienda unarudi kwenye kazi yako kama kawaida, hakuna kubaki jeshini.
Eh, kweli kweli. Hata watu wachache wanataka kuwa wanajeshi kabisa, wataweza.
Waendelee. Oh.
Wanaendelea, lakini watu wengi hawapendi kwenda wanajeshi.
Wanalazimishwa tu, inabidi.
Hawana uhuru. Kwa hiyo wanarudi na wanaendesha kama kila kitu wanapenda.
Waendelea na maisha yao.
Ndio.
Okay. Unasikiliza bado mziki wetu huku kidogo ukiwa Korea?
Kidogo kidogo kama Diamond na Zuchu kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Haujaongeza list ya wasanii unaowafuatilia. Naona ni Diamond bado unamkubali.
Sana. Nilijifunza neno moja, ubaya bwela.
Ah, Ubaya Ubwela. Kama Ushindi unaujua Ubaya Ubwela, basi wewe haujapitwa na jambo.
Eh,
Unaujua Ubaya Ubwela kumbe?
ndio. Ubaya bwela.
Ulionea wapi hiyo?
Mwanangu Venus alinifundisha.
Ah, Venus ana keep you updated. Kama huku Tanzania sasa hivi mama, kuna kitu kinaitwa Ubaya Ubwela.
Ndio. Eh. Ndio, ndio. Eh.
Ah, I see, kweli nimekubali. Shout out kwa Venus ku keep updated. Hauachwi sana. Na una fuatilia pia Instagram mastaa, wa follow follow kadhaa.
Ndio. Mm. Mm.
Umefollow Diamond na nani mwingine?
Ni nini?
Uliwafollow Instagram Diamond, Zuchu, mwingine nani umemfollow?
Ah. Frederick, Sky Tanzania.
Ah, yeah, hiyo najua umemfollow, yes. Kwa hiyo unaonaga wakati mwingine nikishare vitu vya huku una
Na kama habari ya Bongo kama hivi na follow
yeah, kwa hiyo upitwe kidogo. Ah.
Mimi nimejiandaa zawadi kutoka Korea.
Ah, umeniletea zawadi.
Ndio.
Mbona kuna vitu vizuri. Wow. Umenisurprise bwana. Okay, sawa hii ni nini?
Ni noodles.
Oh, okay.
Unapenda pilipili?
Yeah, napenda.
Ah, kweli ni kali.
Napenda. Oh.
Kutoka Korea na hii ni perfume.
Aha. Oh, I see.
Made in Korea.
Made in Korea. Bana, Ushindi hajaja mikono mitupu bwana. Anajua Mswahili inabidi umletee chochote.
Ni kama ule pamoja na wali.
Hii ni nini? Okay.
Ni kama seaweed.
Aha.
Seaweed laver. Kwa hiyo unaweza kuweka wali halafu ufungue ule pamoja.
Okay. Mm.
Ni ina calcium nyingi, calcium.
Okay.
Na hata hii ni kama cosmetic.
Oh, okay. Ah, okay, ya kujipaka hii.
Mpe mke yako.
Ah, okay, sawa sawa. Baby Sky, zawadi kutoka kwa Ushindi ya wow.
Ndiyo, ni kama kwa ajili ya uso.
Kwa ajili ya uso.
Kabla ya kulala uweke usoni, baada ya dakika 20 utoe, halafu ulale pamoja na hii.
Mm. Ah, okay. Ah, baby, unasikia maelekezo ya Ushindi eh? Usije ukakosea. Ndio maana Wakorea mko na soft skin.
Kweli?
Ukiangalia hata wewe nikiangalia kwenye series wako wana very soft skin kwa sababu mna vitu kama hivi.
Ah, asante.
Oh, asante sana.
Ataweza kuwa mrembo.
Aha, I see. Wow, ninafurahi umenikumbuka rafiki yangu.
Na hii kwa ajili ya mke wako pia.
Hiyo ni nini? Ah, okay.
Ni kwa lipstick.
Our lipstick. Okay. Niseme asante sana kwa kweli kwa hii ni ya kiume au ya kike?
Kiume.
Ya kiume. Okay, hii ni kwa ajili yangu.
Au kike.
Inaweza kuwa ni wanasema oh yeah.
Inategemea. Ni kama fresh.
I say umenikumbuka rafiki yangu. Kani surprise Ushindi.
Hakika. Zawadi ndogo.
Nashukuru sana. Nashukuru mno.
Karibu, karibu.
Next time ukija lazima uje nyumbani sasa nimwambie Baby Sky akuandalie chakula.
Ah, napenda.
Chakula gani umekimiss?
Ah, kila kitu.
Mm.
Oh, nilipokuja kipindi hiki nilikula kama wali nyama, mishikaki, chipsi, chipsi mayai, kila kitu.
Mm.
Na ugali nimekimisi sana.
Oh, ah, umemisi ugali. Kule hakuna ugali.
Hakuna ugali. Katika Korea tunakula wali kila siku, lakini hakuna ugali.
Mm. Ah.
Hakuna unga. Jamani.
Hakuna unga kabisa.
Kabisa.
Popote supermarket zote utazunguka upate.
Popote. Kuna flour na powder ya wali, lakini hakuna unga. Jamani. Kwa hiyo nimekimisi ugali sana.
Hamna. Kwa hiyo kama zawadi nzuri kabisa ya kumtumia Ushindi Korea, mtengenezee sembe moja hivi
Unga. Tafadhali.
ili apike ugali. Unajua kupika ugali, lakini walikufundisha
Nimejaribu, nimeshindwa kwa sababu mimi sina nguvu kabisa.
umeshindwa. Lazima utumie.
Kama
Sasa huo wa hivyo ni ule wa bara, lakini kwa hapa tuseme pwani waga ni mlaini kidogo, kwa hiyo unaweza kwa hiyo basi next time ukija nitakukutanisha na Baby Sky akufundishe kupika basic tu ugali, kwa sababu hauhitaji nguvu,
Ah, kweli? Ah. Nitafurahi, nitafurahi sana. Sawa sawa. Ni rahisi?
ni rahisi. Kwa hiyo hujala ugali kwa miaka 6 kabla ya hii ulipokuja.
Naipenda. Ndio.
Ugali umeulia wapi sasa? Ulipokuwa Lushoto ama Arusha?
Kila kitu kama sehemu nyingi kama Zanzibar, Lushoto, Moshi.
Sehemu mbalimbali. Na wewe mwenyewe ndo unautaka kama nileteni ugali, unaulizia.
Mm. Mm. Ah.
Nasema ulipokula ugali ni kwa sababu wewe ulitaka ule.
Mm.
Ulihitaji kula ugali, ulimiss ama ndio chakula kilichokuwepo kabidi ule hicho hicho.
Ndio.
Ulimisi ugali ukauagiza mwenyewe.
Oh. Yoyote.
Ah, chochote.
Chochote. Kama ugali na wali, kuku, mayai, chipsi, chochote.
Mm. Ah, okay.
Nimejaribu.
Na mwenye mgeni uliokuja naye yeye vipi, anaonaje chakula? Kitakuwa kimemshinda?
Yeye ameshindwa. Lakini hata mimi nilipokuja Tanzania mwanzoni, sikupendi sana ugali, lakini nimezoea, halafu nimependa sana sasa.
Mwanzoni ulipata tabu pia. Mm. Yeah.
Inachukua muda nafikiri.
Inachukua muda kuzoea, ni kawaida. Kama ukienda Nigeria wenyewe wana chakula yao, inakuchukua muda kidogo kuweza kuzoea.
Ndio, ndio. Ndio, inachukua muda.
Mm.
Kwa hiyo unaondoka kurudi Korea Kaskazini, Korea Kusini, sorry.
Mm. Eh.
Nikikutajia hivyo najua hutaki kusikia hiyo. Watu wanamuuliza bwana Ushindi, unatoka kusini ama kaskazini?
Tofauti sana. Eh, au kaskazini.
Sasa mimi mwenyewe hata wa kaskazini siwajuagi wale.
Eh, ndio.
Kwa hiyo iweke vizuri hapo.
Sawa.
Unarudi Korea Kusini kuendelea na shughuli.
Mm. Kusini. Eh, sana, sana.
Utaimiss sana Tanzania. Nini utamiss?
Natamani nirudie mapema. Eh, kwa hiyo
Usikae miaka mingi tena.
ndio.
Lakini umeshasema kwamba mipango ijayo ni kuja kuwa na shule Tanzania.
Eh, ndio, ndio.
Kila la heri, ni tunakupenda sana Ushindi, na tunaona namna ulivyo na upendo na Tanzania.
Eh, asante. Mhm.
Kwa kweli tunakuhitaji uje, najua utasaidia watu wengi na tutapata faida kutoka kwako.
Mm. Eh.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akurahisishie hii mipango ifanikiwe, iweze kuja, lakini pia shule yako iweze kukua.
Mm. Asante.
Lakini so far imekuwa kubwa sana kiukweli.
Eh, asante.
Una inspire.
Namshukuru Mungu. Eh.
Guys, follow Ushindi Park ndio jina lake kwenye Instagram.
Mm.
Ana inspire sana, ana picha nzuri. Ukimwona picha yake ukiangalia, I mean page yake ukiangalia, unaweza ukahisi ni mwigizaji wa movie za au series za Korea.
Nakushukuru.
Sababu picha nzuri sana, very clean, ana inspire.
Asante. Mm.
Picha akiwa na wanafunzi, anafundisha hisabati, English.
Mm.
Kwa kweli nimefurahi kuongea nawe Ushindi.
Na mimi pia nimefurahi sana.
Naam. Awamu nyingine tena ikija, ukija nitafurahi tena kuongea na wewe.
Mm.
Kutakuwa na mapya mengi ya kuzungumza pia.
Hata mimi. Eh, tuzungumze tena.
Au sio? Naam.
Napenda.
Na next time ukija pia na mimi nitakuwa nimekuandalia zawadi zangu.
Eh. Asante.
Ehe, au sio?
Napenda.
Ungependa kuambia nini wa Tanzania, kitu kizuri cha kuwa inspire?
Mm. Mm.
Ungependa kuambia nini?
Sawa. Wote wa Bongo. Nakushukuru kwa kuiangalia. Ndoto yangu ni kurudi Tanzania, hata nataka kuishi Tanzania na nataka kuendelea shule yangu kwa sababu ndoto yangu ni kupa maendelezo ya elimu katika Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo naomba maombi. Nakushukuru sana. Tuonane mapema.
Yeah.
Tuonane tena. Asante.
Niseme asante sana mwana SnS ambao umetazama mahojiano haya, na Ushindi ni kama unavyomuona ni ushindi tu, vibe kama lote, au sio?
Mhm.
Anani inspire sana kwa kweli, nikiongea naye ni furaha tele. Naamini pia hata wewe amekupa tabasamu hapo. Hadi wakati mwingine tena, niwashukuru sana number 33 Lodge, 33 Lodge iko maeneo ya Oyster Bay kwa kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza na Ushindi, ambapo of course ndio alipofikia. Asante sana wewe ambao umetazama interview hii, kwa heri.
Get in the know, come on and get.